Ilani ya masaa 24 imeweza kutolewa kwa serikali ya Rais William Ruto kuhakikisha ya kwamba mwandamanaji ambao walikuwa wakiandamana siku ya tarehe 25 mwezi huu, wiki jana, kuadhimisha vijana wa Gen Z walioangamia kupitia maandamano ya 2024. Sasa kuna kijana ambaye anaitwa Davis Lichuma, inadaiwa aliweza kutekwa nyara. Sasa wanaharakati humu nchini katika taifa la Kenya na mashirika mbalimbali ya haki za binadamu wametoa ilani ya masaa 24 kwa serikali ya Rais William Ruto kuhakikisha ya kwamba wamemwachilia kulingana nao Davis Lichuma ama maandamano makali ya tande humu nchini na kunukisha siku ya Jumanne. Tusikize huyu ambaye anaitwa Alfred Ola ambaye ni muasisi vile ametangaza.
Giving the government, the police, 24 hours to produce Davis Lichuma. After 24 hours, Tuesday, this country is going to become ungovernable. We are going to close all roads. And this is also serving as a notification to the police.
Umesikiza vile tangazo hilo limeweza kutolewa. Kabla nizame kwa undani, shukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa. Kwa heshima na taadhima, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi like, na ikiwa hauja subscribe, subscribe na uwashe kengele. Ikumbukwe ya kwamba tarehe 25 kulikuwa na maadhimisho ya vijana walioangamia 2024 na hata mwaka wa 2025 mwaka jana, maadhimisho ambayo yaliweza kulazimisha baadhi ya vijana wa Gen Z kuonekana kubeba mabango ambayo yameandikwa kwamba walikuwa wanaadhimisha na kusherekea walio aga dunia 2024 na 2025. Wakafika, walikuwa wanaelekea majengo ya bunge, ingawa walipata majengo ya bunge yameweza kuzingirwa na maafisa wa polisi wakitumia nyaya mbalimbali, wakaweka maua zao pale kama njia moja ya kuonyesha heshima, wakaondoka. Lakini inasemekana ya kwamba kuna baadhi ya vijana ambao waliweza kupotezwa na hawajulikani waliko, kulingana na wanaharakati na mashirika mbalimbali ya kutetea haki za binadamu, huku mmoja wao akiitwa Davis Lichuma ambaye amesababisha kwamba ikiwa hawezi kuachiliwa Jumanne kutakuwa na taharuki. Maandamano mapya sasa yameweza kutangazwa katika taifa la Kenya. Nataka sasa tuchanganue kwa undani ili tuone ikiwa wale ambao walikuwa wanaandamana siku ya makumbusho kuonyesha heshima ya wale ambao waliaga dunia, je, ni vibaya kulingana na katiba iliyopitishwa na Wakenya? Katika taifa la Kenya kuna sheria muhimu. Katiba ilipitishwa mwaka 2010 ambayo sasa hivi tunaitumia. Article 37, kipengele cha 37 ndicho kinaweza kuzungumzia mambo ya maandamano. Sasa nataka tuone ikiwa Wakenya wanaruhusiwa kuandamana. Article 37 of the Constitution which was promulgated in the year 2010 inasema nini? Article 37 inasema hivi: assembly, demonstration, picketing and petition. Part 2 wanasema every person has the right peacefully and unarmed to assemble, to demonstrate, to picket and to present petition to public authorities. Yaani katiba ya Kenya inaruhusu maandamano, bora tu wale ambao wanaandamana wasije wakawa na silaha. Waandamane kwa njia ya amani kuelekea afisi husika za mamlaka ili kuwasilisha hoja zao.
ili kuwasilisha maombi, kile ambacho wanataka kishughulikiwe. Je, tarehe 25 mwezi wa 6 kulikuwa na haya? Ndio tuliweza kuona hata waziri wa wizara ile ya mambo ya ndani, security, usalama wa ndani, Kipchumba Murkomen akisema ya kwamba ikiwa watu wataandamana kwa amani, hamna yeyote ambaye atawauza, hamna, wataruhusiwa. Ndio maana tukashuhudia baadhi ya viongozi kutoka mrengo wa upinzani, Stephen Kalonzo Musyoka, Martha Karua, Eugene Wamalwa, David Maraga wakiwa miongoni mwa waandamanaji walioelekea katika majengo ya bunge, wakaweka maua zao pale kuonyesha heshima ya wale ambao walitetea Kenya na wakaaga dunia kwa bahati mbaya kupitia vile walikuwa wanapinga Finance Bill ya 2024. Lakini sasa tunataarifiwa kuna baadhi yao ambao walipotezwa kufikia sasa, akiwemo Davis Lichuma. Sasa yuko wapi? Mbona maafisa wa polisi hawajachukua hatua ya kumtafuta Davis Lichuma? Lakini kulingana na wanaharakati hawa na mashirika ya haki za binadamu, wanadai kwamba waliomshika ama waliomteka nyara ni maafisa wa polisi kulingana nao. Sasa wacha tusubiri tuone ikiwa siku ya Jumanne ikifika kama kutanukishwa maandamano makali vile wameweza kutangaza katika taifa la Kenya. Ikumbukwe ya kwamba baadhi ya vijana waliweza kuangamia mwaka wa 2024 na hata mwaka jana wa 2025 wakati wa makumbusho pia kuna baadhi ya wale ambao waliweza kuaga dunia. Lakini mwaka huu wa 2026 hatukuona mtu ameaga dunia, hakukuwa na kufyatuliwa risasi, ila tu kile ambacho tuliweza kushuhudia ni maafisa wa polisi kuwatia mbaroni vijana wa Gen Z waliokuwa wanaandamana katika sehemu mbalimbali humu nchini, iwe ni Nairobi, iwe ni Bungoma, iwe ni Mombasa, ila idadi yao ilikuwa 355 ambao waliweza kutiwa mbaroni siku hiyo. Baadaye siku iliyofuata 26 waliweza kufikishwa katika mahakama mbalimbali humu nchini, kisha baadaye tukaona hata mahakama imeweza kuwaruhusu kuwaachilia waandamanaji wale kwa kutozwa faini ya shilingi 1000 badala ya 5,000 na 10,000 vile ilivyokuwa hapo awali, kwa sababu wanaelewa tu hamna makosa ambayo waliweza kuyafanya wakati wa maandamano, kwa sababu inasemekana walikuwa wanaadhimisha na kuwakumbuka wale ambao waliaga dunia 2024. Hawakuwa na silaha, ila tu tuliweza kuwaona wakiwa na bendera, wakiwa na maji, wakiwa na simu, kuandamana hapa na pale kutuma hoja zao kwamba wanaokumbuka walioangamia 2024. What do you think? Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa na yale ambayo yanaendelea haswa kwa maandamano humu nchini. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. Ikiwa hauja subscribe, naomba tukaweze kuchukua fursa ya kusubscribe na uwashe kengele ili kuendelea kupata taarifa kemkem kila wakati. Kwaheri kwa sasa.